Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وعد الموحدين بالجنة دار السلام وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام اعلموا أن خير الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. عباد الله، nalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na kila kitu katika ulimwengu huyu kinautangaza uwezo wake na nguvu zake juu ya viumbe vyake. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi, tukitangaza hadharani ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na swahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na kwa huruma wake, Allah atujalie miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu, tumche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo ndio wasia wake Allah tabaraka wa Ta'ala, aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, mawaidha mazuri kwa yule mwenye akili timamu. Qala alhaqu subhanahu walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi.
Tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Umelivaa vazi lenye heshima, vazi lenye nuru, kubeba dini bora ambayo ni dini ya Uislamu. Zidisha katika dua zako, muombe Allah tabaraka wa taala akufishe hali ya kuwa uko Muislamu. Pale ambapo labda Muislamu anatembea mahospitali, anamuona mgonjwa analalamika kwa maumivu, yuko anakaa naita Yesu, Yesu niponye, Yesu fanya hivi na hivi. Unamuona mtu mzima kabisa anainamia sanamu, amevaa vizuri, anainamia sanamu. Unamtazama huyu mtu hivi, akili zinafanya kazi? Akili zake zinafanya kazi? Lakini tazama Muislamu, imani yake ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uzuri ambao unawashinda wale wasiokuwa Waislamu, dini yako ya Uislamu, dinu tauhid, ni dini ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, imani moja, kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na wale ambao imani zao ni imani za kishirikina, wanaruhusu mambo yote hayo. Dini yako ya Uislamu, tazama mazuri ya dini yako, unawashinda wale ambao sio kuwa Waislamu. Taratibu na mpangilio wa dini yako ni kamili, tofauti na hizo dini zao. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bilhuda, kwa uongofu, liyudhhirahu ala dini kulli, ili aweze kuitangaza dini yake kunako madini yote na kupima katika vipimo. Tazama katika dini hiyo, mtu anapokosea anakwenda kwa padiri, anakwenda kujishtaki, kwa nini umefanya hivi na hivi? Anakwenda kwa kasisi yutayibuhu, ili aweze kuweza kumtakasa na kumsafisha. Lakini katika dini yetu hakuna mambo kama haya, bali imani yetu natuambia unapokuwa na shida mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Hautasema kwa kuwa huyu ni mtume ametumwa na Allah, ya Rasulallah ighfirli, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu nisamee mimi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu niko katika maradhi na kuomba ufanye nini? Na kuomba uweze kuniponya magonjwa yangu. Angalia dini hii ya Uislamu, dini yenye imani moja. Angalia mazuri ya dini hii ya Uislamu, sheria zake zimekamilika. Wao wanakwambia ukusamba na si chaha, lakini kama mtaelewana, haukumshika kwa nguvu, mkaelewana, mkaenda ndani, hakuna tatizo. Lakini iwapo atabeba ujauzito, ni makosa kwenda kutoa nini? Kwenda kutoa ujauzito. Maana yake unakuta dini hii labda kabla ya miaka 10 sheria ambayo inatumika hivi ni tofauti na sheria iliyokuwa kabla ya miaka 10. Al-ahdu al-qadim, agano la zamani, wal-ahdu al-jadid, kadhalika agano lipya. Hawa ni Wakristo ambao mtawaona wakiwa na mambo kama hayo, wanakwambia tu akibeba ujauzito ndio makosa kutoa ujauzito, lakini dini ya Uislamu inakataza sababu za kubeba nini ujauzito, na inakataza pia kutoa nini ujauzito. Angalia dini hii ya Uislamu, unamkuta mtu anashindwa kuoa, anakaa anatizama uzito wa sheria yao ya nini ya ndoa. Hawaoi mapema. Maana yake mtu anakuja kuoa tayari imvi zimemtoka kichwani, anaoa baada ya kubebesha mimba. Nitajuaje kama ana uzazi? Nitajuaje kama anazaa? Maana yake hana uhuru. Kwa nini? Kwa sababu ya dini imewabana. Maana yake ukishaoa hamna kuachana, huyo huyo ndo atakuwa mwenzi wako maisha yako yote. Pakitokea sababu zozote za kuachana, mali inapigwa mpaso 50-50. Angalia hizi sheria zinawashinda watu wengi sana, ambao wako wale ambao sio kuwa Waislamu, na haya hawezi kuyajua isipokuwa wale ambao walipitia katika hali kama hiyo. Sanurihim ayatina fil afaq, anasema Allah tabarak wa taala, tutawaonesha kwa ishara zetu kwa upeo wa mbali katika matendo na katika vitendo, wa fi anfusihim, na ndani ya nafsi zao hao wasiokuwa Waislamu, hatta yatabayana annahu alhaq, mpaka watambue kuwa dini hii ya Uislamu ni dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Ni dini ya Uislamu. Kisha Allah anatahadharisha, jamani, kule msiendi. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yule ambaye atakayechagua dini kinyume na dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa katika hiyo dini yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na atakuwa siku ya akhira akiwa katika watu ambao waliopata hasara. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama katika viwanja vitakatifu, anateremkiwa na kauli ya Allah tabaraka wa taala ya kukamilisha sheria za dini yetu hii ya Uislamu. Baada ya kuteremka hiyo aya, hapa kuteremka baada yake aya kuhalalisha halali wala ya kukataza haramu. Ni aya gani hiyo nzito ambayo Allah tabaraka wa taala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, siku hii ya leo ndio nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakum alislama dina, na nikaridhia kuwa dini yenu ya Uislamu, nikaridhia dini yenu kuwa ni dini ya nini? Ya Uislamu. Hakuna dini ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia isipokuwa dini ya Uislamu. Hebu watazame Waislamu wanapoingia katika nyumba za Allah, na watazame wale wasiokuwa Waislamu wanapoingia labda siku yao ya kwenda kwenye maombi. Subhanallah, maana yake unakuta ni mchanganyiko, wanawake wamekwenda bila hata stara. Unaona mtu anakwenda hapa atafanya ibada namna gani? Inakuwa ni mtihani kwake. Maana yake mtana mtu anapopanda kwenye kitanda anavua viatu, lakini akiingia kanisani anaingia na viatu vyake. Sasa hapa kuna heshima gani hapa? Unakwenda kusimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, unawakuta kazi yao ni kutingisha vichwa na kusema haz haz haz, maana yake sura, twende haraka. Maana yake wanapiga nyimbo za Mungu wakiimba huku na huku. Lakini tazama waja wa Allah wanapoingia msikitini wanatulia, wako katika imani ya kumsifu na kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Unawaona wanaingia msikitini wanasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wanaiweka dunia yao nyuma ya migongo, wanakubali kuwa Allah tabaraka wa taala ndio muumba wao na ndio mlezi wao. Allah huwa razikuna, yeye Allah ndiye mwenye kuturuzuku. Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi alkhair, kila jambo lote la khair liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah tabaraka wa ta'ala anakazia kunako hawa watu kama hao kuonesha ukafiri wao na ubaya wao, anakazia kwa mikazo mitatu. Anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamesha kufuru bila shaka wale ambao wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu wa Mungu ni watatu. Wanakubali utatu utakatifu, wanakwambia wote hao ni watatu. Manake kule kila kitu kinachozungumzwa cha Mungu ni ndio, hakunaga hapana. Manake ukiambia bana hili jambo mimi sielewi, nakwambia we amini tu, hapa utafise akabanga kimana nushobora kutahura. Manake kama una ile saisa sayanzilu alaika wa yufahimuka, manake atakuteremkia Mpwemu Yera Roho Mtakatifu na kuja kukufahamisha haya na kukuelewesha. Manake ndio imani ya upande wa nini? Upande wa pili. Tazama maisha ambayo Muislamu anaishi, utazame na maisha ya yule asiyekuwa Muislamu anayoishi. Leo kuna baadhi ya Waislamu wajielewi, unakutana naye unamtolea salamu na kwambia bonjour bonjour. Maana unamtizama huyu Muislamu, Muislamu jina, hajui kama yeye ni dini bora kuliko dini zote. Angalia Muislamu, unatoka hapa unakwenda nchi yoyote unayotaka, utasikia adhana ni hii hii. Salamu ukimtolea Muislamu wowote anaitika bila tatizo, hata kama mfahamiani lugha. Ukiingia msikitini hata kama haujui lugha, Qur'ani unayoisikia hapa ndio utaisikia kule. Sala unayosali hapa ndio utakayosali kule. Tazama mkusanyiko kama huyu ndani ya dini yetu, Waislamu kukusanyika huko katika mji mtukufu wa Makka kila mwaka mara moja. Hakuna katika dini yao jambo hilo la mkusanyiko kukusanyika kwa ajili ya ibada ya nini? Kwa ajili ya ibada ya hija. Tazama wewe Muislamu yale ambayo unawashinda wale wasiokuwa nini? Wasiokuwa Waislamu. Ni wewe kujua Uislamu wako, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake mazuri, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yasma'u bi min hadhihi al-umma, hawezi kunisikia mtu yoyote katika huyu umma, kisha awe Myahudi awe Mnasara, thumma la yu'minu billadhi ursiltu bih, Kisha hakuamini yale ambayo niliyotumwa nayo na kuagizwa kwayo, illa kana min ashabin nar, rawahu Muslim, isipokuwa mtu huyu atakuwa katika watu ambao wataoingia katika moto. Bila shaka ndugu yangu Muislamu, umebeba vazi likubwa, nuru iliyokuwa kubwa. Anatusimulia umoja katika watu ambao ukitizama katika nchi ya India utakuta zaidi ya miungu 5,000. Maana yake wakiogopa moto wanaabudu moto, na miungu ambayo imezagaa katika nchi yao unakuta ni manyoka. Maana yake katika haya manyoka wana itikadi, wakiogopa panya wanaabudu panya, wakiogopa ng'ombe wanaabudu ng'ombe. Maana yake alikuwa dereva mmoja anabeba abiria 400 na ziada, alipoona ng'ombe mbele akarudisha treni nyuma, wakafa wenye kufa. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu asimgongi Mungu wake. Angalia hiyo imani ambayo wasiokuwa nayo Waislamu. Lakini wewe Allah amekupa nuru ya imani, kakuvika vazi bora, kisha Allah tabarak wa taala anakuamrisha, anakuambia pigana, utapata misukosuko na mitihani kunako dini ya Allah tabaraka wa taala, lakini hakikisha umesimama vizuri mpaka wakati wa kuiaga nini? Wa kuiaga dunia. Qala Allah taala, anasema Allah tabarak wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msifikii kufa isipokuwa mfe hali ya kuwa mko Waislamu. Katika dua zako muombe Allah tabarak wa taala akufishe hali ya kuwa kwa Muislamu. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mwelekeeni Mola wenu kuhusu makosa yenu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana lil awwabina ghafura. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammada sallallahu wa alihi wa sallam khayra al-anam wa ala al-ali wal ashab. Amma ba'du, namsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifanya dini ya Uislamu kuwa dini bora kuliko dini zote, na pia akatuchagulia mtume ambaye ni mtume bora kuliko mitume wote, na pia Allah akatuchagua sisi katika walimwengu akatufanya tuweze kuwa bora kuliko nyumati zote. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Kila mmoja ajiulize maswali, mimi nilishafanya kitu gani kwa ajili ya dini yangu? Kuna watu Allah amewapa mauwezo mbalimbali, lakini hakuna juhudi hata moja ulishafanya kwa ajili ya kusogeza Uislamu wako, kwa ajili ya kuheshimisha Uislamu wako. Ukiwa uko kazini, hakikisha unaonesha kuwa wewe uko Muislamu. Ukiwa katika hali yoyote, hakikisha unaonesha kuwa mimi niko Muislamu. Kuna baadhi ya watu subhanallah, Mwenyezi Mungu awaongoze. Uislamu ni dini ya watu wote, mataifa yote, makabila yote. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa kafatan linnas, wala tukukutuma wewe mtume isipokuwa kwa watu wote. Qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum jamia, sema wewe mtume kuambia walimwengu, hakika mimi nimetumwa kwenu nyinyi yote. Hii mtume ametumwa kwa watu wote, sio mtume wa Arabu wala sio mtume wa wazungu, la, bali ni mtume ambaye katumwa kwa watu wote, kapewa na sheria ambayo Allah tabarak wa taala alimwambia sheria hiyo aitembelee. Kumbe ni kila mmoja ajiulize maswali, nimeshafanya nini kwa ajili ya Uislamu? Toa maisha yako, toa nguvu zako kwa ajili ya kuisogeza dini hii ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utawaona wengi katika sisi bila shaka wanayafanya majukumu mengi, mtu anahudumia watoto, familia yake, bila shaka biashara yake, anakimbia akiangauka huku na huku, akiamka mapema kwa ajili ya kazi yake. Lakini unamkuta huyo huyo Hana taimu ya kuweza kutaka kujua hii Uislamu utafika aje. Kwa wale wasiokuwa Waislamu tutawalingania vipi na kuwaita vipi katika dini hii ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anadhani kuwa ni masuliyatul anbiya, ni majukumu ya mitume na maswahaba na wanazuoni kufikisha ujumbe huyu na walinganiaji, bali ni majukumu ya kila Muislamu aliyevaa nuru ya nini? Ya Uislamu, kuweza kusogeza Uislamu mbele. Angalia, inabidi tuzindukane, tutoke katika usingizi, tuweze kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwaziwie wale wote ambao watakuja kuchafua nini? Kuchafua dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an nabdhila lilislami bikulli ma namlik, na tutoe juhudi na mali zetu na nguvu zetu katika yale ambayo tunayomiliki katika mali. Mtu utoe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Useme mimi kweli nimehakikisha nimeutumikia nini? Nimeutumikia Uislamu. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuwatia watu kwenye mashaka, wanaonyesha kuwa sheria hizi za kukata watu mikono, sheria hizi za kuwapiga wazinifu fimbo, sheria hivi na hivi, kumpiga mtu mume ambaye kaenda nje ya ndoa yake mawe mpaka afe. Hizi ni sheria za kuwakazia watu bwana. Maanake mnawakazia watu ni wangapi leo katika wao? Kwa sababu wanakubali mwanamke mmoja tu, hakuna kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Maanake ukiwa na wapili, hata umempangia umempa gari, anahesabika kuwa hawara. Maana yake hiyo ndio sheria. Lakini Uislamu umeruhusu kuoa mpaka wanawake wangapi? Wanawake wane. Maana yake sheria inawatambua kama ni wake, kwa sababu Allah ndiye aliyetuumba na katika kutuumba akatuwekea taratibu za nini? Taratibu za maisha. Angalia maswahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie. Abu Bakrin bimalihi wa sidqi, Abu Bakar alitoa mali yake na ukweli wake kwa ajili ya dini hii ya Uislamu. Wa Umaru bishajaatihi wa quwwatihi, na Umar Mwenyezi Mungu amridhie alitoa nguvu zake na ushujaa wake kwa ajili ya kutetea Uislamu. Kadhalika Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu biinfaqihi wa hayatihi, alitoa mali zake kwa ajili ya Uislamu usogee mbele, wa hayatihi, na uhai wake kwa ajili ya nini? Ya hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yuko tayari kupoteza maisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Uislamu. Angalia juhudi yao. Wa Aliyun bibutulatihi wa maarikihi, Ali ibn Abi Talib Mwenyezi Mungu amridhie, na yeye alitoa juhudi kubwa sana katika kuisukuma dini ya Uislamu katika mapambano. Alikuwa akiingia kwenye mapambano anasema tunakwenda kushinda, hakuna mtu wote ambaye atanigaragaza. Alikuwa akiwatandika wasiokuwa Waislamu katika vita. Ukimuona tu wewe ambao sio kuwa Muislamu unaanza kutetemeka kwa gisi mtu amejiandaa, kwa gisi amejipanga, kwa sababu wanajua kama tunaipigania dini ya nani? Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo litaturudisha nyuma isipokuwa ni sisi kuitetea nini? Kuitetea dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa abuhu wa Ibn Abbas bifiqhi wa ilmihi, na Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amridhie alitoa mafunzo ya dini na akatoa elimu kubwa akiwafundisha watu katika mafunzo ya dini hii ya nini? Ya Uislamu. Huu una mchango gani wewe? Labda una mchango wa kusaidiza labda walimu ili walimu wasomeshe Qur'ani, labda una mchango labda wa kutengeneza nyumba ya Allah kuihudumia. Mchango gani unao katika dini yako ndugu yangu Muislamu? Madha qaddamta lilislam, umeshatangulizia nini kwa ajili ya Uislamu wako? Umetanguliza kitu gani kwa ajili ya Uislamu? Kila umoja ajiulize nafsi yake, aiulize nafsi yake. Isal nafsaka, iulize nafsi yako asilatan kathiratan, maswali mengi. Ni wangapi ambao ushawaongoza waje kuswali? Ni wangapi ambao umewaongoza wewe waache uzinifu? Ni wangapi ambao ulishawaongoza wewe waache ushoga? Ni wangapi? Leo tunakaa na watu wasio swali, tunakaa na watu ambao ni wavuta bangi, tunakaa nao lakini hakuna mchango wowote. Bali akishakuwa ni manager, maana yake ndio bomba. Labda ukiwa vibaya na kupa zareshen nyumbani, hata ukiona ile mabaya yake ya kufuata wake za watu, unafunga mdomo wake. Siwezi nikasema bana, nikisema huyu atanifungia bomba. Maana yake watu wanaogopana katika njia hii. Kwa hiyo tazama, we ni wangapi ambao ulishawaongoza na kuelekeza katika nini? Katika dini hii ya nini? Katika dini hii ya Uislamu. Wa Abu Hurairata radhiyallahu anhu bihifdhihi wa hadithi, na Abu Huraira alitoa juhudi yake kubwa katika kuhifadhi maneno ya kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hadithi zake ni nyingi sana katika umma huu. Hii ni kwa sababu ya kusogeza nini? Kwa kusogeza Uislamu mbele. Wewe umeshafanya Kitu gani kwa ajili ya dini yako? Tazama ndugu yangu Muislamu, una mchango gani katika dini yako hii ya nini, ya Uislamu? Wa Bilalun radhiyallahu anhu bi'udhubati sautihi wa bayani, na Bilali ambaye alikuwa sahaba Mwafrika alikuwa akitoa adhana kwa sauti nyororo, akiwaita watu kunako kalimatul iman, maneno ya kuzidisha imani, maneno ambayo ukiyasikia mwili wako unasisimka, maneno ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, nakubali kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Unaitwa wewe katika ibada, katika mafanikio. Alikuwa akijitolea Bilali umri wake mzima katika kuwaita watu na kuwalingania watu katika dini hii ya nini, katika dini ya Uislamu. Ana wa anta madha qaddamna lihadha din, mimi na wewe tushatangulizia kitu gani kwa ajili ya dini hii ya nini, kwa ajili ya dini hii ya Uislamu? Kila mmoja ajiulize. Ewe mwanamama jiulize, ni wanawake wangapi ambao umewalingania kunako kujistiri? Watoto wa kike wanavaa mapantalo, wanavaa hovyo, ni wangapi? Wewe mtu mzima unawaona, wewe binti wa Kiislamu unawaona, wewe Muislamu unawaona. Unaona ni majukumu ya mashehe, majukumu ya mashehe, mpaka kunafikia wakati mtu anataka kuingia dini, unamwona mtu anashindwa hata kumsilimisha, anamsogeza kwa mwalimu. Na alikwambia kama wewe uzuka msilimisha mtu, ni jambo gani ushalifanya? Ni wangapi ambao wameanguka kupitia wewe? Ukitizama sera za nyuma za wazee wetu, walikuwa na tabia nzuri yenye kuvutia. Manake watu wanasilimu kupitia nini? Kupitia tabia. Lakini tabia za leo za Waislamu ni mtihani kabisa. Kumbe kama tabia zimekuwa mbaya, na turudi katika mafunzo. Kama una tabia mbaya, jifunze kuacha hizo tabia mbaya, uoneshe vitendo vizuri kwa wale wasiokuwa wa nini, Waislamu, ili waweze kufanya nini? Kuingia katika dini hii ambayo ni dini ya uongofu. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب النبي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا خير من تجاوز وعفا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أحينا مسلمين، اللهم أحينا مسلمين، وتوفنا مسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.